Katika nchi yetu kuna sheria ambayo inahusika na hayo madawa ya kulevya ambayo tunaita sheria ya kudhibiti na kupambana na madawa ya kulevya ambayo ni sura ya 95 ya sheria za Tanzania ya mwaka 2019, kwa sababu bado haijafanyiwa marekebisho tena recent. Sasa katika hii sheria ambayo inahusika na kudhibiti na kupambana na madawa ya kulevya, hii sheria imekuwa na purpose au aim yake au dhumuni lake ni katika nyanja tatu. Kwanza, inadhibiti matumizi ya dawa za kulevya, watu wasitumie madawa ya kulevya. Lakini katika nyanja ya pili inadhibiti biashara za dawa za kulevya, watu wasifanye biashara ya nini? Ya dawa za kulevya. Lakini ya tatu inadhibiti athari zinazotokana na madawa ya kulevya. Kwa hiyo inafanya kazi katika njia ngapi? Tatu. Kwanza, watu wasitumie madawa ya kulevya. Pili, watu wasifanye biashara ya madawa ya kulevya. Lakini ya tatu inashughulikia na jinsi ya kuwashughulikia watu ambao wamepata madhara kutokana na matumizi ya madawa ya kulevya. Sawa? Sasa kwa kutokana na umri wenu, nadhani nizungumzie makosa ambayo yanawagusu nyie katika hiyo sheria, ambao naona kosa kubwa ni kupatikana na madawa ya kulevya katika kiwango kidogo au matumizi ya madawa ya kulevya haya madogo. Sheria imesema kuna wanaita possession of small quantity ya madawa ya kulevya, kupatikana na kiasi kidogo cha madawa ya kulevya ambacho yani umekutwa na yale madawa ya kulevya, lakini wewe ulikuwa na aim kwa ajili ya personal consumption, kwa matumizi yako binafsi na sio kwa ajili ya biashara. Maana yake nyewe kwa umri wenu tunaangalia vitu vinavyo relate ni hayo matumizi kama ya kuvuta bangi, kuna mirungi kutafuna, kuna wanaita wengine wananusa. Kwa hiyo inategemea na madawa ya kulevya ni ya aina gani. Lakini sheria inasema kwamba ukipatikana na kiasi kidogo cha madawa ya kulevya, tuseme kama aina ya bangi ambao uzito wake usizidi gramu 50, basi utakuwa unatakiwa ulipe faini isiyozidi kiasi cha shilingi milioni 1 au kifungo kisichozidi miaka 5. Sawa. Sasa twende katika hali yetu ya kawaida katika jamii. Kama mlivyoambia, nilikuwa mwendesha mashtaka. Tulikuwa tunapata kesi nyingi sana za vijana ambao mko katika umri wenu miaka 17, 18, 19, wanakutwa na bangi misokoto mitatu, bangi sijui misokoto 10, mirungi wanatafuna. Yaani hizo kesi zilikuwa ni nyingi. Kwa hiyo watu kama hao tulikuwa tunadili nao kwa mujibu wa sheria, kesi inasikilizwa, lakini wengi walikuwa naishia tu kusema ukweli, hatuendi kwenye full trial kwenye kesi yote, anasema tu mimi kweli nilikutwa nayo. Kwa hiyo mahakama ina assess jinsi gani amekutwa na kiasi gani. Kama ni bangi chini ya gramu 50, basi itampa adhabu faini isizidi milioni 1 au kifungo cha jela ambacho hakizidi miaka 5. Kwa hiyo mahakama inaweza ikampa miaka 4, miaka 3, au inaweza pia ikaenda hadi ikaresort kwenye community service. Community service tunasema hizi ni adhabu za kufanya huduma kwa jamii, mfano kufanya usafi huko kwenye hospitali, mashuleni. Lakini pia kuna adhabu nyingine inaitwa conditional discharge. Tunakuachia mazima, lakini tutakuwa tunakupa masharti kwamba ndani ya muda fulani wewe unaripoti, tuangalie je, hiyo tabia unaendelea nayo au la. Yani kinakuwa kifungo cha nje cha masharti. Lakini kuna nyingine pia inaitwa absolute discharge, lakini hiyo ni inatolewa mara chache sana, kwa sababu mara nyingi mtu akikutwa na madawa ya kulevya mara ya kwanza, yani possibility kubwa sana anajirudia, anajirudia, anaona mara ya kwanza ilikuwepo hivi, ya mara pili basi itaenda. Kwa hiyo adhabu nyingi zina range hivyo kwenye community service, conditional discharge, miaka 3, 5 au faini hiyo isiyopungua kiasi cha shilingi milioni 1. Sawa. Sheria imekava katika aspect nyingi katika kudhibiti madawa ya kulevya. Nyie ni wanafunzi, lakini mtarudi huko nyumbani utalima pia madawa ya kulevya kama bangi. Kwa hiyo sheria pia inaharamisha kilimo cha bangi, mirungi au kumiliki mbegu zozote ambazo zinahusika na dawa za kulevya. Sawa eh? Lakini pia hiyo sheria hiyo hiyo inasema pia imeenda mbali zaidi hadi kumiliki vifaa, mashine pamoja vifaa, mashine au maabara kwa ajili ya kutengeneza dawa za kulevya, nayo Wanasema pia ni kosa kisheria. Na pia kwa ufupi kwamba polisi wana mamlaka ya kufanya uchunguzi kwenye kesi zote za madawa kulevya, lakini pia kulikuwepo na tume ya kudhibiti madawa kulevya ambayo sasa hivi imebadilishwa jina, inaitwa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Madawa Kulevya. Nao wamepewa nguvu kisheria kufanya misako, kupekua, lakini pia hadi kuendesha hizi kesi zinazohusika na madawa ya kulevya. Sasa kuna kitu kimoja nilikuwa sijakigusia kidogo, maana tulisema pia inadili hii sheria na watu ambao wamepata athari za madawa kulevya. Tuseme mtu akishakuwa mraibu, sheria imesema pia kutakuwa na introduction ya hizi sober house. Kutakuwa na nyumba kwa ajili ya waraibu ambao wanaenda pale, wataangalia amepata damage kiasi gani kutokana na madawa kulevya, atapewa pale matibabu, baada ya muda anarudi kwenye jamii. Sawa? Kwa hiyo muepuke, mnataka kwenda sober house, kule ni kubaya, unatengwa na familia yako, unaenda kukaa kule. Unakaa sasa, ijulikani ni muda gani mpaka atakapojiridhisha wewe uko fiti sasa kurudi katika jamii, ndo utarudi. Sasa muepuke matumizi ya madawa ya kulevya kwa sababu yatapelekea muende sober house, yatapelekea nyie kupoteza maisha, kwa sababu ukishatumia madawa ya kulevya pia kiasi kingi inapelekea kifo au unakuwa teja, huwezi kufanya kitu chochote mpaka upate madawa ya kulevya. Sawa? Zamani tulikuwa tunasema possession ukikutwa hivi, lakini baadaye ikaja wanaita trafficking in narcotic drugs. Kwa hiyo kutoa madawa ya kulevya sehemu moja kwenda nyingine tunaita nini? Trafficking. Na adhabu yake ndio hiyo, kutokana na kiasi. Kama ikishazidi 50 gramu kwa bangi ni miaka 30 mpaka maisha. Lakini kama kwa ajili ya matumizi yako wenyewe ndio mwaka mmoja au faini.